Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki kwa siku nyingine ambayo tuna habari kemkem kama mnavyojuaga. Tuiombee kwanza Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ipe nchi yetu amani tena, kwa sababu Tanzania sasa hivi inatutoka mikononi. Tuseme ukweli wa Tanzania, sasa hivi tupo kwenye kipindi kibaya sana ambacho kama hujakifikiria vizuri hiki kitatupeleka sehemu pabaya. Nataka vijana wenzangu tukae tufikirie kwanza tunachokifanya. Leo tumeamka na tukaanza maandamano, ni siku ya 4 leo maandamano yanaendelea. Kila kijana utakayemuuliza vipi, anakwambia bwana, mimi siko tayari na chama cha CCM. Sasa okay, iwe wote tuseme hatutaki, tuchukue kwa sisi wote tuseme hatutaki, kwa sababu wale ni vijana na sisi ni vijana. Lakini ukiwa leo umesimama unasema hatutaki kichama, kwa sababu Mama Samia alituahidi vitu vingi sana kipindi baada ya Magufuli kufa, yeye kupewa hiki kiti, aliahidi vitu vingi sana atafanya, la hakuna kimoja anafanya. Kingine mtu anakuambia bwana, toka Magufuli afe, hiyo miaka 4 mama alikuwa ameshika, hatuna mabadiliko. Kipindi cha Magufuli tumeona kulikuwa na ndege, kumejengwa barabara, kumejengwa shule nyingine mpya, yani vitu vingi vimetengenezwa. Mama kuna kitu gani sasa hivi anaweza katengeneza? Au kuna kitu gani mama ametengeneza? Hilo ndo swali mtu anakuuliza. Anakuuliza okay, wewe unasema mama tunasema vibaya, tunamuonea mama, tunafanya makosa, hii tunaofanya sio vizuri. Mama amefanya nini? Mtu anakuuliza hilo swali. Mama Samia toka apate hiki cheo amefanya nini? Hakuna kitu. Tuseme tuchukue kwa ujumla, hakuna kitu amefanya. Lakini msibadilishe haya maneno. Naona sasa hivi maneno yanaelekea kubaya sana. Kuna watu wengi wanasema bwana, hapa mama amekuja kutuharibia Tanzania, sijui nini. Kwani mama katoka wapi? Swali ninauliza, mnasema mama kaja kuja kutuharibia Tanzania, kwani mama katoka wapi? Jamani, mbona hapa kunaenda maneno ambayo hata hayaeleweki, anakuwa mshaanza kutenga tenga, sijui Mzanzibari, sijui nini. Hapana, tusiyapeleke huko, maneno hayako huko. Hapa mama, sisi, wengineo, iwe wa visiwani awe wa bara, wote sisi ni Watanzania. Jamani, sisi wote ni Watanzania, tunatumia bendera moja. Sasa kwa nini leo watu wanasema bana, hatumtaki yule mama kwa sababu huyu mama amekuja na mambo ambayo kama kulipiza. Kuna kisasi gani pale kinalipizwa sasa hivi? Mimi ndo hicho nashindwa kuelewa. Na wauliza nyinyi mnaosemaga mama amekuja pale kulipiza kisasi, kisasi gani? Hamna kisasi, hamna kisasi. Hii ni mpango wa siasa, na siasa huwa inakuja kwa kila upande. Inaweza ikaja huku na inaweza ikaja huku. Kama hujakuwa makini kwenye siasa inayoendelea, unaweza ukahisi kama huyu mtu amekuja kivingine kuja kutuangamiza, lakini hapana. Mama hajaja pale kuja kutuangamiza, wala mama hayuko pale wa kulipiza kisasi kama wengineo mnavyoweka maneno. Vijana wenzangu, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Maandamano ni haki yako. Siwezi sema acheni maandamano. Maandamano ni haki yako, una haki ya kufanya maandamano, lakini fanyeni kitu kimoja. Kama mnafanya maandamano, hebu epukeni na mali za umma. Kama mtu mnaenda kuunguza magari, mnavunja vunja barabara, sijui mnafanya nini, hivyo ni vitu tunatumia sisi wote, mtu wa serikali, sio kwa serikali, mtu wa kawaida, mkulima, vile ni vitu watu wote wanatumia kwa jumla. Sasa msitengeneze hasira ya rais mkairudisha hata kwa jamii ya kawaida. Mnaenda kuvunja barabara, mnaenda kwenye stendi, mnafungia watu nini. Hiyo kidogo haileti maana kwa vijana wenzangu, hiyo haileti maana. Lakini kutetea haki, mtu una haki ufanye vyovyote unavyotaka. Na kinginecho unachotaka kusema, kama kweli wewe unaona Mama Samia anakukosea au amekosea au serikali yake imekosea, hebu tufanye kitu kimoja, tutafute mtu ambaye atakayetufaa. Mnaona huyu ndiye atakayetufaa, lakini sio kufanya vurugu, kwa sababu maneno, watu wakikaa sehemu mkiongea hivi mnaweza mkaelewana kuliko kufanya vurugu, kuharibu mengi. Sasa hivi Tanzania tunaijua leo haipo pale. Tanzania tunaijua sisi Leo imerudi chini kabisa kwa kila upande. Leo unaweza ukaona Mtanzania ukamuuliza, bwana vipi, niambie kuhusu mambo yanaendeleaje, anakuambia bwana niachie hizo habari. Kwa nini? Anakuambia hapana, sina time na Tanzania kabisa, yaani nimechoka na hayo maisha, nimechoka na hii nchi. Kwa nini uchukie nchi yako? Hii ni nchi yako. Usichukia mtu, sio mtu yule unaona huyu ndo anakosea.
Unachukia nchi yako. Sisi
Badilisha, lete mtu unaona huyu ndo ananifaa, kuliko uchukie nchi uanze kufanya mabaya kwenye nchi yako. Nchi nyingine za majirani zinakuangalia na zinajua udhaifu wako uko sehemu gani. Wakishakujua tu, unajua sisi Tanzania tulikuwa tunajulikana ni watu ambao huwezi ukaingia, yaani tuko serious, tumeshikana hivi. Lakini ukiangalia kwa staili ya sasa hivi tunaenda kutawanyika, na hiyo ndio itatuletea shida. Kama ukiangalia sasa hivi katika video zinazozunguka kwenye social media ni Sudan, unaona wanavyofanya pale, hakuna kingine kinachopiganiwa, ni watu wamegonganishwa vichwa, mwingine ndo anafaidika pale. Na sisi tusifanyiwe hivyo, sisi tugonganishwe vichwa sisi wa Tanzania, mwingine pembeni ndiye anayefaidika. Tunajua viongozi wetu hawako sawa na sisi ambao raia wa kawaida. Kila mtu pale sasa hivi alipo hapo kwa niaba yake mwenyewe anajua bana, mimi nipo kwa kitu fulani, nafanya hivyo kwa kitu fulani. Lakini kwa sisi ambaye tuko pale kwa kutumia nguvu zetu, tunasema bana, tunalima, tunafanya kila kitu, tunafanya biashara zetu ndogo ndogo, tunajiendeleza maisha yetu, sisi ndio tunaumia. Kwa mfano, tuna kama siku ngapi leo biashara zote zimefungwa, hakuna mtandao, hakuna chochote. Unafikiri utafanya biashara vipi? Utafanya biashara vipi? Kwa mfano kama mtu amekushika kwa staili kama hiyo na anajua hivi nikifanya hivi, yani nishashika uwezo wao wote, hawana jeuri. Sasa hivi tuko wapi? Hakuna social media yoyote sasa hivi inayotumika ndani ya Tanzania, kwa sababu kama mtandao umeshushwa utatumia nini? Na kingine ambacho mimi najionea mimi mwenyewe huruma ni wale watu wetu wale wa top leader ambao tunawaangalia, public figure wetu wamenyamaza, wamefunga midomo, hawezi kuongea. Wakiongea wanaogopa kesho wanaweza kavamiwa, wanaogopa akisema kitu anaweza kafuata majumbani kwao waje kukamatwa. Sasa ukiwa unaishi maisha ya uoga hivyo, toka lini utaishi maisha kama hayo? Toka lini ukiwa unaogopa binadamu mwenzio, ukiwa upo chini ya miguu yake unasema tu nikisema hivi labda mambo yanaweza kawa hivi, nikisema hivi labda kingine kinaweza kikawa hivi. Hapana, una haki ya kuongea. Kuna freedom of speech. Nchi yote ukienda kuna freedom of speech, unaweza ukaongea na ukasema chochote, lakini usikiuke mipaka ya kutukana serikali au kufanya kitu kibaya kwa serikali yako, hiyo ikubaliwi. Lakini kama ni maneno, una haki uongee kuhusu haki yako, na hii ni haki ya Mtanzania yoyote aongee free speech. Isiwe sasa unatishiwa maisha unaogopa. Mimi sijaiona Tanzania wakiwa wanakuwa hivi, lakini mwaka huu wamebadilika. Unajua mwaka huu wamebadilika, wanajionyesha ndio, na sisi tumeumia miaka mingi tulikuwa tunavumilia, tunainamisha kichwa chini, lakini mwaka huu hatuwezi kuinamisha kichwa chini, lazima tuone mabadiliko. Lakini ukitafuta mabadiliko kwa nguvu, ujue madhara yake ni nini. Lazima kila wakati ujiulize hilo swali, nikifanya kitu fulani kina madhara gani kitaleta, au kina faida gani kitaleta? Sio kila kitu unachofanya unapigia mahesabu kitakuwa na faida. Hapana, vingine havina faida bali vina madhara, vitakuletea shida, kupoteza kila kitu, kujiharibia. Ndicho hicho sasa hivi sisi kimetupata sisi wa Tanzania. Tunafanya vurugo, hatujui hiyo vurugo tunaoifanya itaisha lini, na hatujui hiyo vurugo suluhisho lake liko wapi. Hatujapewa suluhisho. Kwa mfano wewe unafanya vurugo na umefungua internet, unaenda wapi? Utafanya nini? Biashara nyingine zote sasa hivi zimesimama. Wafanya biashara wengi sasa hivi hawapo kwenye kazi zao. Kwa sababu gani? Anakuambia bwana, nikisema nitoke nje kuna hii shida. Wewe ambaye unaifanya biashara yako ya labda kuzungusha mboga, kufanya chochote, huwezi fanya. Unaogopa, unasema nikifanya chochote naweza nikavamiwa sehemu popote, nikashikwa sehemu popote. Watu sasa hivi hawaogopi majambazi, wanaogopa polisi wao wenyewe. Ndani ya Tanzania sasa hivi watu wanaanza kuogopa polisi. Wanaogopa polisi kwa sababu wanakuambia bwana, inawezekana mimi nikiwa natembea nikutwe na polisi njiani. Na hayo ndio matatizo makubwa sana kwenye nchi, inarudisha nchi nyuma.
Kama raia yenyewe wakianza kuogopa kistaili kama hiyo, ujue hakuna kitakachobadilika hapo. La, itakuwa tu tunazidi kupoteza kwa siku baada ya siku, tutazidi kupoteza. Nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.